Ruto amepuuza hatua ya kuondolewa kwa maafisa wa kikosi cha GSU nyumbani kwake akisema ni njama ya kutatiza azma yake ya kuwania urais. Akiongea kwa mara ya kwanza tangu hatua hiyo ilipochukuliwa siku ya Alhamisi, Ruto alisema hana wakati wa kujibizana na wapinzani wake kwani anaweka mikakati ya kupigia debe muundo wake wa kiuchumi kwa Wakenya.
Ni mazishi ya seneta mteule Victor Prengei aliyefariki kwenye ajali ya barabarani majuma mawili yaliyopita. Familia, marafiki na jamaa walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwa seneta huyo aliyewakilisha vijana na jamii iliyo na idadi ndogo ya watu ya Ogiek. Ni ibada iliyosheheni huzuni, lakini pia mihemko ya kisiasa. Kwa mara ya kwanza, naibu rais William Ruto aligusia hatua ya kuondolewa kwa walinzi kwa makazi yake wa kikosi cha GSU. Ruto alipuuza hatua hiyo akisema haitalegeza azma yake ya kuwania urais.
Wale wengine mtanisamehe kwa sababu I may not be available to engage with you on matters sharing positions and sharing power and who has security and who doesn't have security.
Ruto alisema nia yake kwa wakati huu ni kuweka mikakati ya kupigia debe muundo wake wa kiuchumi wa kuboresha maisha ya Wakenya wa mapato ya chini, huku akiwasuta wapinzani wake kwa kujitakia makuu.
I believe that before we discuss our positions as leaders, we must first have a plan on how to create jobs for millions of young people. Before we discuss how we are going to share power, we must first have a plan on the empowerment of ordinary businesses and farmers so that we can lift them out and ensure they have the necessary support to produce and to do well. And ahead of discussing the security of us leaders, we must discuss the security, the well-being of ordinary citizens.
Lakini licha ya Ruto kupuuza hatua hiyo, wandani wake walionekana kughadhabika, wakiwashutumu maafisa wa ngazi za juu katika wizara ya usalama wa taifa kwa kuingiza siasa kwenye masuala ya kiusalama.
We need to understand, given the events of what is happening, because the law is very clear that the deputy president, the president, the state house and the lodges, state lodges, must be guarded by the GSU.
Ni nini hata kama ni BBI alone? Ni nini William Ruto amekufanyia mpaka unamdhulumu, unamfanya kama takataka, na ni mtu ametumia all the energy to support you? Tell us that one thing. Tell us that one thing.
If speaking for the poor people of Kenya will cause them taking away your security, let them take it away. Please stand firm, Your Excellency.
On matters to do with security, let us not politicize security. When it comes to security, iwe ni ya mjumbe, ya governor, ya whether they support who or they don't support, the issue of security should not be politicized.
Hata kama hamuheshimu Mheshimiwa William Ruto kama deputy president, hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the deputy president.
That position that we hold is a position that must be respected. Si kwa sababu ya mtu.
Hii maneno ya kufukuza watu, naibu wa rais, ndio imefanya Jubilee imekuwa kama KANU. Wale watu wako nje ni wengi kuliko wako ndani.
Na huku akitoa wito wa mshikamano katika kaunti ya Nakuru, wandani wa Ruto walisisitiza kwamba naibu rais ndiye mwaniaji bora zaidi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.